Baba mwenye nyumba tena?
Room number 1. Huyu amelipa.
Huyu na huyu
Huyo ashalipa. Inafaa simiti kidogo. Na huyo jamaa lakini nitarudi. Room number 4. Huyu ashalipa kweli? Acha ni confirm. Hii iko sawa. Acha niangalie hii maua.
Mke wangu. Baba mwenye nyumba ni kama amekuja kwa huko nje. Ambazo nimeenda na nikarudi haraka. Sasa sijui ni tutalipa aje hii kodi ya nyumba. Maisha nayo ni ngumu, pesa nini, watu hawanunui maji. Yaani tutafanyaje sasa huyu mwenye kodi huyu?
Usijali mume wangu, tutamuongelesha ni kama hatatuelewa basi itatubidi nasi tuhame.
Sasa mke wangu tukihama tunaenda wapi? Unajua ametuvumilia sana, sasa ni karibu miezi karibu 5 hivi. Kama hatujalipa. Na itakuwaje sasa?
Kuna baba hapa. Huyu ni baba mwenye kodi ya nyumba. Sasa ni ile hii ni kama umeshamaliza, lakini kuna ka balance kalibaki ama
Hapana,
ushakilia.
kabisa.
Acha ni confirm vizuri.
Confirm.
Hii iko sawa.
Uko sawa?
Iko sawa.
Kazi nzuri.
Sawa, jirani yuko?
Ah, yeah.
Yuko?
Mwambie aiangalie ndani.
Sawa, sawa. Na wenyewe bwana wako ambao ni wameenda. Alafu naona viatu bosi. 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 Kama watu wako ama lakini nimeona viatu, nimeona hapa viatu kwani wameenda wapi? Bosi. Bosi. Sasa acha tu nikae hapa ni kama sioni mtu. Kwa hivyo acha tu nikae hapa ni ngoje ngoje kidogo.
Sio mwana yoyo. Lakini mke wangu ni kama huyu mzee wa nyumba ni kama ameenda. Sasa kitu ya kufanya nitoke hivi pole pole hivi niende kwa nje mkono wa kushoto niende kazi, sawa?
Sawa.
Wacha mimi nijaribu jaribu, nikipata hata hela kama ni kidogo tutakula kidogo ya kodi pia nini tupande kidogo, sawa? Wacha niende haraka ndo tutaonana hapo hivyo. Sawa? Nenda hapa mke wangu.
A few moments later.
Madam, nimeleta maji.
So hiyo maji ni pesa ngapi?
Hiyo inaweza gharimu kama 5,000 peke yake.
Sawa.
Nikuwekea huko, naweza kuwekea huko jikoni ama
Niwekee tu. Kama hujaenda, unaweza nitafutia fundi wa laptop.
Uko na Laptop imeharibika?
Eh.
Hapana, sasa hata hiyo usijali. Mimi mwenyewe huwa nakuwa fundi lakini maisha imekuwa magumu ndio maana nauza maji. Mimi naweza tengeneza hiyo laptop.
Sawa.
Leta tuone, leta niangalie tuone. Acha niangalie. Imeharibika. Hapana, sasa. Hii ndio laptop yenyewe. Sawa. Acha nione tatizo hivyo. Hii madam amesema ati imeharibika. Hii mimi huwa natengeneza lakini kwa tu kidogo. Oh, sasa madam umesema ni laptop yenyewe ni zile za kitambo ni mzuri sana. Alafu hii nishaona shida yake mahali. Hapa ilikuwa imeachana sana. Lakini hii shida yake hii, acha nione kidogo hapo hivi. Nini? Nishamaliza sasa, hii iko sawa.
Sawa.
Hata unaweza iangalia mwenyewe. Sasa iko sawa.
Haya ni sawa, lakini nina surprise yako.
Gani hiyo tena?
Niko na simu hapa, nimeomba nikupe kama surprise.
Yaani mimi nitoke kwa hii niende kwa hii?
Eh, haka naona ni kabaya, ona venye umefunga funga.
Lakini sijakuomba.
Ah, sio lazima uniombe, ila nimeona tu nikusurprise.
Hii maisha yangu ya maji na hii, asante. Nimeshukuru. Na inakaa kama TV, kama laptop yenyewe.
Hiyo sio TV, hiyo ni simu.
Nimeshukuru. Hizi sasa, hii saa iko sawa. Ukitaka wakati wote unaweza tumia, sawa?
Haya. Sasa maji na laptop unanitengenezea kwa pesa ngapi?
Hapana, maji nimekufanyia shilingi 5,000. Laptop pia shilingi 5,000. Sasa hapo unaweza nipea 10,000 peke yake.
Sawa.
Unitumia kwa simu?
Eh.
Lakini mbona unanitumia pesa mingi? Si ilikuwa 10,000 na umenitumia 20,000.
Haina shida, wewe weka tu hizo.
Sawa. Nimeshukuru.
Sawa.
Umenipea?
Alafu nataka nikupeleke out leo jioni. Mausiku usiku hivi.
Masaa ngapi hapo?
Kitu saa 1, saa 2.
Unataka kunipeleka out?
Eh.
Okay, sawa. Hakuna shida.
Sawa, utembee mzuri.
Sawa, nimeshukuru. Sawa, asante.
Sawa.
Ukihitaji maji tena unaniambia nini, unanipigia simu alafu nakuletea.